Yes, good people. I'm going to share with you baadhi ya watu ambao nimeconnect nao katika maisha yangu na wamekuwa watu wa maana sana. Wanasema kwamba maua mpe mtu kabla hajaondoka duniani. So mimi nitawapa maua hao watu ambao kwa namna moja au nyingine wamegusa maisha yangu, wamenitoa kwenye kuwa mwalimu wa kawaida, kuwa corporate trainer, kuwa event organizer, kuwa youth mentor, kuwa mtu tofauti, mtu ambaye ana impact kubwa kwenye jamii. And these people, this list is not limited. Nitajaribu kutaja baadhi, lakini wengine wao hawataki niwataje. Kwa hiyo wale ambao nitawataja wao hawana shida, lakini kuna baadhi ya wengine ambao sitowataja, utawakuta kwenye kitabu cha Get Connected. Moja ya watu ambao amekuwa msaada mkubwa sana, he's a mentor, he's a great leader, ni Anthony Luvanda. Nakumbuka when I met Luvanda, nilipata namba ya Luvanda kutoka kwa mjomba wake. Nilikuwa nafanya naye kazi when I was still a teacher, nilikuwa bado ni mwalimu, na niliona video zake za Tony Inspirational Talk. And I was very inspired. Nikasema nilikuwa natafuta kufanya kitu kama hiki, sikujua kwamba kuna watu ambao wanafanya kitu kama hiki. Mjomba wake akaniambia naweza nikakupa namba yake. I was like, what? Akanipa namba na nikawasiliana naye, akanipa appointment, tukaonana 2016, and the rest is history. Sasa ubaya wa Luvanda, huu ndio ubaya wa Luvanda. He's too good. The guy is humble. Yule jamaa anasaidia, yule jamaa anaelimisha. And nimewahi kusikia story yake, anasema most people take advantage of that. Hiyo ndio shida ya watu. Yaani ukiwa mzuri kwenye eneo fulani, ukiwafungulia tu moyo wako, they start exploiting, they start taking you for granted. Ukisoma kitabu cha Get Connected, kuna baadhi ya tabia ambazo unatakiwa uziache when you connect with valuable people. So big up to Luvanda, big up to watu wote ambao wamepitia mikononi mwake. A lot of speakers na wajua wamepitia kwenye mikononi mwake, na hata kwa wale ambao wametutangulia mbele za haki, Walter Odemba, MC Pilipili na wengine wengi ambao tumewapoteza ambao wamepitia kwenye mikononi mwake. I'm sure huko walipo they still give him praise kwa sababu aliwanyanyua kwa namna moja au nyingine. Na mimi sitosubiri mpaka niondoke duniani ndo niweze kumpa maua yake. Big up to Anthony Luvanda, MC Luvanda. He's one of the great people that I connected with na wamebadilisha maisha yangu kwa kasi kubwa sana. Wewe nani amekubadilisha maisha yako? Unaweza ukamtag hapo kwenye comments na yeye umpe maua yake before you leave this world or before they leave this world. And as always, success is a process. Get your copy now.